Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuboresha miundombinu ya umeme, ambapo mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kidahwe ujenzi unaendelea, pamoja na ujenzi wa kituo kipya cha kupoza umeme msongo wa kilovoti 400 mkwaju 132 mkwaju 33 cha Kigoma Kidahwe, pamoja na upanuzi wa kituo cha kupoza umeme wa kilovoti 220 mkwaju 400 cha Nyakanazi vitakavyohusisha ufunguaji wa mashine mbili zenye uwezo wa MVA 220 kwa kila moja. Baraka Magogwa ni mtumishi wa shirika la TANESCO ambaye ni msimamizi wa mradi wa njia kusafirisha umeme wa msongo kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma.
Msimamiaji pia wa mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 400 kutoka eneo la Nyakanazi mpaka katika mkoa wa Kigoma. Kwa tunaendelea na ujenzi huu mkubwa wa mradi wa gridi ya taifa ambao gharama zake ni kiasi cha bilioni 434.9, na hii yote ni kuweza kuhakikisha kwamba mkoa wa Kigoma unapata umeme wa kujitosheleza kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kwa ajili ya shughuli mbalimbali ya kiuchumi. Tunategemea kuweza kukamilisha katika muda ambao umepangwa ili kufikia mwishoni mwa mwezi wa 9 basi tuweze kuweza kuwasha umeme katika kituo hiki. Pia tuna ujenzi wa njia kubwa ya kusafirisha umeme unaotokea Nyakanazi kuja hapa Kidahwe, na utekelezaji wa mradi huu umefikia 96%. Mkandarasi yuko katika eneo la mradi kama utakavyoweza kupata nafasi ya kuweza kuangalia maendeleo yake, na anaendelea kumalizia kazi za ujenzi wa misingi pamoja na kazi za kusimamisha nguzo pamoja na kazi za kuweza kuvuta waya. Na malengo yetu ni kukamilisha mradi huu katika mwezi wa Julai mwakani ambao ni mwaka 2025. Kwa hiyo kwa ujumla tunategemea kwamba kufikia katikati ya mwaka ujao basi Kigoma yote kwa ujumla iweze kuwa na miundombinu ya kujitosheleza ya umeme ili kuweza kuongeza kasi ya maendeleo katika mkoa wa Kigoma, lakini pia kuweza kuendelea kuboresha maisha ya kiuchumi na kibiashara ya wananchi mbalimbali wanaoishi katika mkoa huu wa Kigoma. Lakini baada ya ukamilishaji wa kituo hiki tutakuwa na njia ambazo zitakuwa zinaenda katika kila wilaya. Kila wilaya itakuwa na njia yake inayohusika na wilaya husika. Tutakuwa na njia itakayotoka hapa ambayo itakayokuwa ikienda kupeleka umeme katika wilaya ya Kigoma mjini, lakini pia tutakuwa na njia itakayokuwa ikitoka hapa ikipeleka umeme katika wilaya ya Uvinza. Tutakuwa pia na njia itakayopeleka umeme pia katika wilaya ya Buhigwe, na pia kutakuwa na njia nyingine itakayopeleka umeme katika wilaya ya Kasulu. Lakini baada ya kukamilisha kituo hiki na kuwa na hizi njia nne tofauti, ikitokea kuna changamoto katika njia ya kuelekea Uvinza, tunahakika kwamba wananchi wa wilaya ya Kasulu au Buhigwe au Kigoma mjini hawataathirika na hitilafu hiyo. Itakuwa ni hitilafu itakayohusika katika njia mojawapo tu.
Kwa upande wao wananchi wa Kidahwe ambapo panajengwa kituo cha kupoza umeme wakatoa neno la shukrani kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa namna ambavyo serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya umeme.
Ewe Mwenyezi Mungu, kwa nguvu zako na kwa uwezo wako mjalie Samia awe rais mwaka wa 2025 mpaka 30. Kwa nguvu zako ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, mjalie Samia na kura zote kama inavyozungumza ndani ya familia haitopotea hata hii hata moja. Kwa sababu gani? Hapa tulikuwa hatuna umeme, mpaka leo tunawasha kwa umeme wa REA. Pia leo kwa bahati nzuri Kidahwe tumeletewa umeme ambao unaenea nchi nzima, tuseme au mkoa mzima wa Kigoma.
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu wa umeme. Nafikiri kwamba katika maeneo ambayo yatanufaika sana katika mkoa wa Kigoma ni Kidahwe, kwa sababu Kidahwe hapa limetengwa eneo kwa ajili ya kupoza umeme lenye ukubwa zaidi ya ekari 400. Na Kidahwe hapa tunaiona laini kutoka Nyakanazi ya umeme kuingia hapa, na tunaona minara ya umeme tunaiona imeshaingia. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana, tunamuona mama yuko kazi.
Na yuko kazi kweli, kwa sababu tunaona wafanyakazi usiku na mchana wanafanya kazi, kitu ambacho kinatufurahisha sana. Hapa Kidahwe tuna umeme unaotumika ambao ni wa REA, pamoja na kwamba haujatosheleza mahitaji. Tunategemea kwamba umeme huu ukifika huu katika eneo letu vitasimama viwanda. Sasa kama vikisimama viwanda hapa, vijana watapata ajira, watu watafanya biashara, watu watafungua maeneo mbalimbali, watajipatia kipato, kitu ambacho kitatengenezea mazingira ya maisha mazuri kwa kweli. Kwa kweli mama, kula zote tutampa yeye. Mama tunampenda sana. Nafikiri kwamba kwa Kidahwe hii labda sehemu zingine, lakini kwa Kidahwe sisi kama sisi mama tunamkubali sana na tumemkumbuka, tunatamani aje siku moja tumuone.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.